Naam, bwana, leo mtazamaji wa Trend TV niko hapa kwa ajili ya kuletea habari kuhusiana na issue ya mafanikio makubwa sana ambayo Juma JUX ameyapata baada ya kuachia ngoma ambayo ameshirikiana humo ndani na DIAMOND Platnumz, moja kati ya track ambazo mpaka sasa hivi bwana ni one of the best hapa Tanzania, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba jana ndo siku ambayo officially kabisa hii ngoma iliweza kumpindua Dulla Makabila na ngoma yake inaitwa Tunzo, ambayo hii ngoma ya Tunzo ya Dulla Makabila ilikuwa on trending namba moja YouTube kwa muda wa takribani siku 10, yani ni zaidi ya wiki, ni wiki moja na siku 3. Umeona bwana, itokea ilivyotoka ilikuwa on trending namba moja, lakini baada ya nyimbo ya Juma JUX kuja kutoka bwana aliyoshirikiana na DIAMOND Ololufemi, ni kwamba imekuja kuipindua katika nafasi hiyo jana, na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba hii ni track ambayo ina trend both sides, yani kwenye upande wa global na upande wa music video hapo YouTube iko on trending namba moja. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wasanii wengine wengi sana wametoa ngoma zao lakini zilishindwa kuitoa ngoma ya Dulla Makabila, lakini hii hapa Ololufemi ya JUX na DIAMOND Platnumz imefanya hivyo. Na sababu ya mafanikio ya wimbo huu bwana ni kwamba JUX amepokea international support. Bwana amepokea support kutoka Tanzania, lakini pia vile vile kutoka Nigeria, kutokana na kwamba huu wimbo ni kwamba JUX ameuimba kama dedication kwa mpenzi wake Mnigeria ambaye anafahamika kwa jina la Prissy ama Priscilla. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa tukicheki leo hii tuko na listi ya jinsi ambavyo ngoma hii imepata mafanikio makubwa worldwide. Kwa hiyo hapa tuko na listi ya upande wa Audiomack, tuko na listi ya upande wa Apple Music, Shazam, YouTube pamoja na TikTok, bila kusahau Reels ambazo views pamoja na challenge jinsi ambavyo watu wamefanya huko TikTok ya wimbo huu huu wa Ololufemi. Umeona bwana eh? So tukianza kwenye upande wa Audiomack, ambapo hii Audiomack bwana worldwide chart hapa tuko na listi ya Audiomack jinsi ambavyo hii ngoma imefanya makubwa. Imepata mafanikio makubwa kiasi gani huko Audiomack, ambapo kwa upande wa Audiomack bwana, kwa upande wa Tanzania iko trending namba moja Audiomack, kwa upande wa Kenya iko trending namba moja, Burundi iko trending namba moja, China iko trending namba moja ngoma hii ya Ololufemi ya JUX, Denmark iko trending namba moja, France iko trending namba moja Audiomack, alafu Netherland iko trending namba moja, South Sudan iko trending namba moja, Omani iko trending namba moja, Ukraine iko trending namba mbili, Komoro, visiwa vya Komoro huko iko trending namba mbili, Rwanda iko trending namba tatu, Uturuki iko trending namba tano, Qatar iko trending namba tano, Congo iko trending namba sita, Germany iko trending namba saba, Sweden iko trending namba saba, Australia iko trending namba saba, Madagascar iko trending namba saba, Indonesia iko trending namba 13, alafu Belgium iko trending namba 14, Canada iko trending namba 15, Zambia iko trending namba 15, Uganda iko trending namba 16, Malaysia iko trending namba 17, Norway iko trending pia vile vile namba 17, Dubai iko trending namba 19, Mauritania iko trending namba 21, Thailand iko trending namba 21, United Kingdom iko trending namba 25, Chad iko trending namba 26, Iraki iko trending namba 20, Iraki iko trending namba 31, Poland iko trending namba 36, Libya iko trending namba 48, Italy iko trending namba 52, Cote d'Ivoire iko trending namba 81, United States of America hii ngoma iko trending namba 115 na Nigeria iko trending namba 142. Umeona bwana, kitu ambacho mimi kimenishangaza zaidi ni kwamba Nigeria imekuwaje trending namba 2? Nidhania pia itakuwa trending namba moja kama the way ilivyo kwa upande wa China, France, Denmark, Netherlands, South Africa, Omani, Burundi, Kenya na Tanzania, lakini huko iko trending namba 142 Nigeria. Kwa hiyo Nigeria in short ni kwamba wana support hii ngoma katika platform nyingine na sio Audiomack. Yeah, lakini ukiachana na upande wa Audiomack, ukija kwenye upande wa Shazam, Shazam bwana, hii ngoma kwa Tanzania iko trending namba moja, Kenya namba sita, Zambia namba 23, Senegal namba 37, Uganda namba 52, Mozambiki namba 73, Nigeria namba 120 na Nigeria iko namba 126, Ghana 159, Cote d'Ivoire iko namba 186, Hivyo ndivyo, hiyo ndo list ya upande wa Shazam katika hizo nchi ambazo nimekutajia kwamba hii ngoma ina trend kwa namba hizo ambazo nimekueleza. Lakini kwenye upande wa Apple Music Tanzania, hii ngoma ya JUX na Diamond Ololufemi iko trending namba 1 kibongobongo, lakini kwenye upande wa Kenya iko trending namba 56. Lakini kwa upande wa YouTube hapa Tanzania iko trending namba 1, alafu Kenya iko trending namba 8, alafu Uganda iko trending namba 29. Umeona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini in short ni kwamba kwa Tanzania hii ngoma imeshika namba 1 zote. Umeelewa? Hivyo ndivyo mafanikio ya huu wimbo wa Ololufemi jinsi ulivyo. Lakini kwenye upande wa TikTok hii ngoma ina jumla ya views milioni 61. Alafu kwa upande wa TikTok videos ambazo watu wamefanya challenge, kuna challenge 129. Hizo ni video challenges watu wamefanya mia, laki moja, sorry, 121,300. Umeona bwana. Lakini pia kwa upande wa Reels huku Instagram ziko Reels 19,500. Umeona bwana jinsi ambavyo watu wanaisupport ngoma hiyo ya Ololufemi au vipi bwana, ikiwa ni JUX ameshirikiana na Diamond Platnumz na producer ni Estukizi. So wenyewe management ya JUX wameposti na kushukuru watu kwa hizo support ambazo wamepewa katika nchi mbalimbali, ambapo wameandika kwamba bwana Ololufemi is just in just 4 days making waves worldwide. Huge thanks to everyone streaming, sharing and supporting this song. Your love has brought us here. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba bwana Ololufemi ndani ya siku 4 tu imeanza kutengeneza mawimbi makubwa, na tunatoa shukrani kubwa sana kwa kila mtu ambaye amekuwa akistream na kushare pamoja na kusupport wimbo huu kwa mapenzi yenu tuko hapa. Wakaendelea kusema kwamba we couldn't have done this without you, yani tusingefanya haya yote bila ya nyinyi. Big love for all the fans for making this journey even bigger. Tunaonyesha tunatoa upendo mkubwa kwa mashabiki wote ambao wamefanya hii safari iwe kubwa kiasi hiki. Special love to Prissy na Zuchu and Iyobo pamoja na Iyobo for the support. Ama wameshukuru pia kwa support ambao wamepewa kutoka kwa Zuchu, Prissy pamoja na Iyobo. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hapa kuna watu mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kwa watu hapa wamekuja wamecomment big tune. Kuna watu hapa kutoka Nigeria wamesema kwamba power of Nigeria, all the Nigerian in the house. Okay, wanasema hivyo kwamba hii ni nguvu ya Nigeria. Sasa nguvu ya Nigeria wakati ngoma yenyewe huko Nigeria ina trend namba 146. Umeona, tulidhania Nigeria ina trend namba 1 lakini haiko hivyo. So sidhani kama wa Nigeria wana mchango mkubwa hivyo kwa ngoma hii kufanya vizuri huko Nigeria, kwa sababu huko Nigeria yenyewe haitrend vile vile. Umeona? Yani ina trend kwenye upande wa Audiomack na iko namba 140 na umeona? So wa Nigeria bado hawana nguvu kiasi hicho. Okay, ukiachana huyo kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, you are lucky you made it in Nigeria with all the big artists. Okay, mtu mwingine ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.